Baada ya mazoezi kuwa yamekamilika, Simba wakawa wanaondoka. Yule kijana aliyevunja mlango, aliyewafungia wale na aliyetaka kuwajeruhi, ukasema na mwenyewe chukuliwa akahojiwe, kwa sababu kuna uharibifu wa mali umetokea. Kwa hivyo nafikiri kocha msaidizi hakutaka yule kijana ambaye ni mlinzi bouncer wa Simba achukuliwe, amevunja sheria, aachwe afanye anachokitaka yeye, kwa sababu yeye ni mlinzi wa Simba. Kwa hiyo tukasema hiyo haiwezekani. Akachukuliwa, wakaenda kuhojiwa na tukaelekeza kwamba dhamana ni haki ya mtu, ahojiwe. Kama ana kesi ya kujibu itawekwa wakati mwingine, kwa sababu leo wao wana mechi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo adhaminiwe, halafu polisi wakijiridhisha kuna kesi, taratibu zinaeleweka, lakini hakuna haja kumweka ndani. Kwa hiyo wanaotembeza hayo maneno na hizo klipu ni washabiki ambao hawajui maana ya leadership, ni washabiki ambao hawajui hata nini kilichotokea. Lakini nataka nikuhakikishie, hajakamatwa kiongozi yoyote wa Simba, hajakamatwa Selemani Matola wala meneja wa Simba hajakamatwa na hakupelekwa popote. Kwa hiyo ni kitu kiko wazi. Sasa mimi kwa sababu ni mlezi wa Pamba, pengine wengine wamenitafsiri vibaya, lakini mimi ni mshabiki wa Yanga wa muda mrefu, hakuna sifa. Pengine sasa uhusiano wangu huo wameuingiza katika kazi yangu, lakini hata hao washabiki waliokuwa wamekamatwa wanataka kujeruhiwa na wanatakiwa wapelekwe kusikojulikana. Mimi kama mkuu wa mkoa nisingekuwa tayari kuona hilo linafanyika. Kwa hiyo nilielekeza polisi wawasaidie kutoka pale. Sasa ukiniambia mimi nimevamia, mimi navamiaje kwenye mji wangu?
Mheshimiwa,
Ninavamiaje na kanuni ninaijua ya michezo?
ni mwanzo umesema hao watu walikuwa wamezuiwa na Simba walikuwa ni wafanyakazi wa halmashauri, lakini mwisho unasema ni mashabiki wa Pamba. Tushike lipi sasa?
Nilichokuambia ni kwamba wale ni watumishi wa halmashauri na wawili kati ya wale wanafanya kazi na timu ya Pamba.
Ndio.
Sija kueleza kwamba wale ni mashabiki wa Pamba, wale ni viongozi wa timu ya Pamba ya jiji, wawili kati ya hao watatu.
Sawa. Sawa, tumezungumza sawa mheshimiwa, tumezungumza meneja wa uwanja anasema waliokuwa wamezuiwa mmoja meneja msaidizi wa uwanja na wengine ni wafanyakazi wa pale uwanjani, lakini wewe unasema ni wafanyakazi wa halmashauri. Hapo sasa tushike lipi?
Wewe cha kushika ni kwamba waliopiga simu kuomba kuwa rescue, walionipigia mimi ni wale ambao ni viongozi wa timu ya Pamba ambao walikuwepo, walikuwa wanaomba rescue watoke pale uwanjani, lakini baadaye meneja, maana meneja alikuja baadaye. Sasa wakati huo huo yeye akawa anampigia simu meneja wake msaidizi ambaye na watu wa Simba wamemhold kwamba wewe usiwafungulie hawa watu wakapata kuondoka, na wala viongozi wa serikali walioko nje usiwafungulie, walimhold na yeye. Kwa hiyo hilo swala la meneja na watu wake siwezi kulisemea zaidi, lakini najua na yeye watu wake, na yeye mwenyewe alifungiwa nje ya uwanja.
Ndio.